Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Ali Abdulgulam Hussein amesema wajasiriamali wana mchango mkubwa katika kukuza viwango nchini na Afrika kwa ujumla. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya viwango Afrika huko katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja, amesema kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikitoa mikopo kwa wajasiriamali nchini kwa lengo la kuwainua kiuchumi pamoja na kuendesha biashara zao. Aidha, akatumia fursa hiyo kuitaka taasisi ya viwango Zanzibar ZBS kuendelea kutoa elimu ili kuhakikisha malengo hayo ya serikali yanafanikiwa.
Sote ni mashahidi. Kauli mbiu hii inaendana na dhamira ya serikali yetu ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba tumpigie makofi mengi kidogo. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwapa fursa wajasiriamali wadogo wadogo kupitia wizara yake ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uwezeshaji. Ameweka fedha kule kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali kuweza kwenda kukopa, na mikopo hiyo haina riba, ili waweze kujiendeleza katika biashara zao ndogo ndogo. Lakini biashara hizo ndogo ndogo maana yake haziwezi kusimama kama hatutokuwa na taasisi imara. Taasisi imara kwa maana ZBS. Wao wanaendelea kuangalia viwango, kudhibiti ubora na kutoa miongozo jinsi gani biashara hiyo za wajasiriamali wetu ziweze kwenda sokoni. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza ZBS kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Kwa ujumla, ujasiriamali una mchango mkubwa katika kukuza uchumi wetu, ikiwemo vijana kujiajiri wenyewe na kupata fedha za kujikimu, kuimarisha na kukuza pato lao wenyewe na pato la nchi yetu. Hivyo basi, sera nzuri za elimu na mikakati thabiti ya kulinda na kukuza biashara za wajasiriamali inahitajika. Vyuo vikuu vinaweza kutoa mchango mkubwa katika kukuza tasnia hii na kufanya tafiti mbalimbali. Sote ni mashahidi, dunia sasa imekabiliwa na changamoto ya ajira. Sio Zanzibar peke yake, ni dunia nzima. Vijana wengi wanamaliza shule lakini wanakosa kupata fursa ya kufanya kazi. Na vyuo vyetu vingi vinatengeneza vijana ambao waje kukaa maofisini, sio vijana ambao wanaweza kuingia katika masuala ya ujasiriamali, sio vijana ambao wanaweza kuajirika. Tunafahamu kuna changamoto ya vijana wenyewe ambao hawawezi kushindana katika soko la ajira, na pia tunafahamu kuwa kuna changamoto ya kozi ambazo wanazosoma haziwendi kwenda, wakikosa ajira serikalini au kuajiriwa katika sekta binafsi hawatoweza kujiajiri. Kwa hiyo kupitia nafasi hii nitumie fursa hii kuwaomba vyuo vikuu pamoja na vyuo vyetu vya kati kuhakikisha wanawatengeneza wanafunzi wetu ili kuweza kuingia katika soko la ajira, soko la ujasiriamali na soko la kuweza kuajiriwa. Lakini nitumie nafasi hii kwa vijana wa vyuo vikuu na vijana wengi wa sekondari kuhakikisha kuwa kujenga utayari wa kuingia katika eneo la ujasiriamali. Eneo la ujasiriamali ni pana na linatoa ajira nyingi. Serikali haitoweza kuajiri vijana wote. Ndio maana imeanzisha Ofisi ya Rais Kazi Uwezeshaji, ili vijana ambao wako tayari kuingia katika masuala ya ujasiriamali waweze kuchukua mikopo na kuingia katika masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo ni waombe muwe tayari ili kuingia katika masuala ya ujasiriamali. Serikali kwa ujumla inaendelea kuchukua juhudi maksudi kuhakikisha bidhaa za ujasiriamali zinakuzwa na kupatiwa soko la uhakika na kuhakikisha kuwa changamoto mbalimbali wanaokumbana nazo wajasiriamali wetu katika nchi yetu zinazingatiwa na kutatuliwa. Sekta hii inahitaji kulindwa mazingira mazuri Na yanayoweza kukuza vipaji vya ujasiriamali na miundombinu inayofaa kwa ajili ya kuendeleza viwanda vyetu vidogo vidogo, vya kati na kuondoa vizuizi vyote vinavyokwamisha maendeleo ili kuweza kukuza ujasiriamali Zanzibar. Moja ya juhudi ambayo inachukuliwa na serikali yetu kuhakikisha eneo la wajasiriamali linakuwa ni kuunda hii taasisi ya ZBS. Maana yake nini? Maana yake kuangalia ubora wa bidhaa zetu za bidhaa ambazo wajasiriamali wetu wanakwenda kuzalisha. Bila ya chombo hiki, wajasiriamali wetu hawatoingia katika soko la kitaifa, la kimataifa, la kitaifa na kimataifa.
Kwa ZBS ningewaomba wenzangu katika masuala mazima ya viwango ni kutoa elimu zaidi ili waelewe wafanya biashara na wengineo. Tusiwe na fahari ya kutoa adhabu zaidi. Sisi sio penalty, yani tunajiweka mbele kutoa adhabu. Sisi tuweke uelewa ili watu waone kwamba ZBS ni pahali pao, ni nyumbani kwao. Tunaelewa Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba viwango kwa lugha ya Kiingereza is not compromised. Hatuwezi kuifanya nchi yetu kuwa jalala la bidhaa hafifu au bidhaa ambazo ni substandard au counterfeit. Lakini tujitahidi zaidi kutoa elimu ili waweze kufahamu matumizi ya viwango na vinginevyo. Tumeanza kwenye maeneo mbalimbali ya wafanya biashara wakubwa, wadogo, maeneo ya elimu na mengineyo.
Kwa Kiswahili chetu manake ni jukumu la viwango katika kukuza ukuaji wa biashara ndogo ndogo, ndogo na za kati kwa maendeleo endelevu ya viwanda na uchumi Afrika. Kwa kushirikiana na taasisi ambayo ni vyuo vikuu, kila mwaka, na huu ni mwaka wa 5 tunashiriki kuadhimisha siku hii ambayo leo utawakabidhi zawadi wale walioshiriki kuandaa insha ambazo huzituma kwenda kwenye vyuo vikuu kwa kutumia mada hii na mwisho wake kupata wale washindi ambao leo utawazawadia hapa.